Tuanzie hapo kwanza, mpaka sasa timu ya Simba hajaweka msimamo uliothabiti kuelekea mchezo huu wa dabi ya Kariakoo tarehe 25.
Naam, ndugu mtangazaji, unapoongelea msimamo ni msimamo upi?
Hatujaona msimamo wa Simba kama Yanga wao tayari washaweka viingilio. Hatujaona Simba rasmi tamko lao la kusema kuwa tarehe 25 tutapeleka timu uwanjani.
Okay, sawa sawa kabisa, kwa sababu mamlaka ndio imepanga hiyo tarehe 25 kutoka tarehe 8 iligairishwa. Waliogairisha ni hao watu wa mamlaka, wakaipanga tarehe 15. Ndugu zetu wakaamua kufanya uhuni, sawa, wakaomba isogezwe mbele. Sisi tumekubali kwamba tutacheza na tumekubali kwa sababu sisi ni wakubwa, wao ni watoto. Ina maana makosa yote wameyafanya wao, tukiwa kama wakubwa ni sawasawa mwanao anapokukosea huwezi kumchinja, itazidi labda utampiga tu viboko hivi, lakini utamsamehe. Kwa hiyo sisi tumewasamehe kwa yale yote waliyofanya. Tarehe 25 sisi tunacheza na hakuna sababu ya kusema sisi tuandike msimamo eti tukubali kuwa tutacheza wakati tuko kwenye ligi na hiyo mechi ni ya ligi na iko kwenye ratiba. Kwa hiyo kukubali tu kucheza ligi maana yake tumekubali kucheza dabi. Sasa hamna tena sababu nyingine ya kuandika barua tutacheza au hatuchezi, hapana.
Kwa tuseme Simba wao hawana kipengele tarehe 25 wanapeleka timu, lakini awali kuna barua iliwekwa kwanza mwanzoni kwenye peji ya Simba ikisema kuwa hawatoshiriki mchezo mwingine zaidi ya tarehe iliyopangwa.
Uliiona hiyo barua?
Barua bado ipo inaonekana kwenye peji ya Simba.
Ni sawa, uliiona wewe kwamba hatutapeleka timu kwa sababu si walisema
Mimi niliona kwenye peji ya Simba wao walisema hatutocheza mchezo namba 100 zaidi ya tarehe ambayo imepangwa,
lakini si walitoa sababu zao kwamba hatutacheza kwa sababu hii hii na hii, si ndio?
Tuzungumze kwako katibu, inaonekana mimi nataka nikuulize swali.
Niulize.
Yanga unaamini wameshinda mamlaka, kwani matakwa yao yametekelezwa kama walivyotaka?
Hapana, sio wameshinda mamlaka. Kama nilivyoanza kukwambia, Yanga ni watoto, Simba ni wakubwa na mamlaka ni kubwa zaidi ya wote wawili. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo wale wameenda kupeleka ombi, Wameomba, tunaomba isogezwe mbele.
Ombi. Mm.
Sasa mkubwa hawezi kuomba, huwa anaamrisha tu. Anapomtuma mwanao anamwambia kanipe maji ya kunywa, sio na kuomba. Sasa wale wamepeleka ombi wakiwa kama watoto, wamepeleka ombi kwa wakubwa na wakasisitiza waombeni na Simba watukubalie tucheze tarehe ngapi? 25. Sisi tumepokea yale maombi, tumewakubalia. Kwa hawajashinda mamlaka, bali wao wametuomba sisi na wameomba TFF na bodi ya ligi.
Katibu, mbona unaogopesha kwamba Yanga wamewaomba Simba na wameiomba mamlaka kwamba mechi isogezwe mbele?
Na kuthibitishia wameomba kwa sababu wao walisema hawatacheza huo mchezo kama hawajalipwa madeni yao. Nadhani ulipata hiyo story.
Hiyo ni fainali lakini.
Hapana. Walisema hivi hawatacheza mchezo wowote uwe wa ligi kuu uwe wa FA mpaka watakapokuwa wamelipwa madeni yao. Sawa. Sasa wamekuja kuomba tarehe 25 wacheze, aliyakuwa bado hawajalipwa. Hapo nani mdogo?
Tusaidie, kwa mdogo ni Yanga.
Mdogo ni Yanga. Simba hakuwa na kipingamizi cha kusema sichezi. Kwani mpaka inafikia huku mechi inagairishwa inapangwa mbele ni kwa sababu Yanga hakutaka kucheza na Simba tarehe 8.
Simba Yanga hakutaka kucheza au Simba
Yanga hakutaka kucheza na Simba tarehe 8.
Kwa nini hakutaka kucheza wakati yeye ndo alitangaza viingilio, aliuandaa mchezo?
Ndio, kutangaza viingilio na kuandaa mchezo sio sababu. Aliandaa mchezo lakini hakujiandaa kimchezo. Si unanielewa nikisema hivi?
Yaani kivipi? Hem, jaribu labda kufafanulia anayekusikiliza hapo.
kwamba yeye ameandaa mchezo sawa, ila hakujiandaa kimchezo. Na ndio Simba wamefika pale siku husika ya kufanya mazoezi, siku moja kabla ya mchezo, saa ile ile iliyotakiwa kufika. Nadhani Simba walifika pale saa 12:30, sawa, lakini wakazuiliwa kuingia ndani. Unapomzuia mpinzani asiingie ndani, alikuwa yule ni mgeni, maana yake hutaki kucheza naye. Kwa hiyo Yanga walikataa kucheza tarehe 8.
Yanga walikataa kucheza.
Ehe, na TFF wakaliona ili kwa sababu wanajua na watoto wao wamekaa na muda mrefu, kwa kuwa leo wamegoma wakapelekea tarehe 15, labda hawajajipanga vizuri. Imefikia tarehe 15 wamepeleka tena ombi, sisi maandalizi yetu bado. Kwa hiyo wakaambia basi pangeni nyinyi lini itakuwa maandalizi yenu tayari, tarehe 25 sisi tutakuwa tuko sawa. Yanga ndo wanasema hivi. Kwa hiyo mtakapokuwa sawa mtacheza na Simba, tutacheza. Wameulizwa zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo mpaka inafikia TFF na bodi wanapanga tarehe 25 kwamba Yanga tayari wamepeleka maombi na wamethibitisha wameshajiandaa vya kutosha kucheza huo mchezo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko tayari muda wote, kwamba hata kama wangesema tuje tucheze leo sasa hivi muda wote sisi tuko tayari.
Mbona katibu unaniogopesha kwamba yani Yanga wao ndo walikuwa wanaamua, yani kwamba walikuwa wanamuogopa Simba. Kwa hiyo ina maana wao wamekaa wanasubiri tarehe maalum, walipoona tarehe 25 kwa wao wamejiridhisha kwamba wamefikia uwezo wa kucheza na Simba.
Yeah, wana imani kwamba maandalizi yao yamekamilika tarehe hiyo, wanaweza kucheza na Simba at least wakapunguza ile idadi ya magoli ambayo walikuwa wanaenda kufungwa tarehe 8.
wanaweza kucheza na Simba, Nini? Sijasikia vizuri kwamba wakapunguza
Imani yao inawapa kuwa wanaweza wakapunguza idadi ya magoli ambayo walitakiwa wafungwe tarehe 8. Kwa hiyo kutoka tarehe 8 mpaka
Statement hiyo kuna mtu hajaisikia vizuri kwamba wali mpaka yani ina maana tarehe 8 walikatazwa kwamba wasiende uwanjani ili wapunguze idadi ya goli 8.
Yani ipo hivi, mechi ilitakiwa kuchezwa tarehe 8. Sawa?
Ndio.
Wale wakataka isichezwe. Baada lake ikapangwa tarehe 15. Na hii tarehe 15 jua hakupanga Simba. Hii tarehe 15 ni Yanga waliongea na baadhi ya viongozi walipitisha maombi ya chini chini. Hiyo huwezi jua ni chini ya kapeti. Jamani, mpaka tarehe 15 tunatizamia wenda tukacheza. Na ndio pale bodi wakatangaza tarehe 15. Lakini ilipofika tarehe 15 wale wakapeleka, yani kabla haijafika tarehe 15 wakatuma tena maombi. Jamani, mpaka sasa maandalizi yetu ndio kwanza katika 100% tuna 23. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 15 hatutakuwa tayari. Ile idadi ya magoli naona kama tumeenda kuizidisha. Kwa hiyo tunaomba tusogeze tena mbele, tusogezeeni mbele. TFF wakauliza tuwasogezee mbele mpaka lini? Yanga wakatamka tarehe 25, maanake ni tarehe ambayo wao wameipanga wao. Sasa sisi tuko tayari kucheza kwa tarehe ambayo wamepanga wao, na hata kama watasema uwanja mwingine wapange wao, hata wakicha tukacheze pale kwao Jangwani, sisi tunawafunga hapo hapo, ila wamepunguza idadi ya magoli.
Wamepunguza idadi ya magoli kwa imani yao.
kwa imani yao, Yeah.
Kwani labda kuna mtu anakusikiza kwamba kuna magoli rasmi mtu alitakiwa kufungwa, kwamba ina maana Yanga wako wanapishana kuyapunguza.
Yeah, kwamba sisi tuna shida ya ubingwa. Na ligi yetu ilipofikia sasa hivi, ili tuwe mabingwa lazima tumfunge Yanga. Na ubingwa tunahamnao kweli. Ni miaka mitatu tumeukosa. Sasa ili tuwe mabingwa tumfunge Yanga. Sasa tukataka kumfunga, sio kumfunga, kumdhalilisha. Tulikuwa na plani ya kumpiga wiki. Hiyo sio siri, wote tunajua wana Simba na hata Yanga wenyewe wanajua. Hesabu zetu tarehe 8 ilikuwa tumpige wiki.
Apigwe wiki, Yanga.
Wiki Yanga.
Hapo nyuma umetoka kupigwa 5.
Sawa? Nimepigwa 5 lakini mimi nataka nimpige wiki.
Mtu aamini akwambia Yanga imejaa watu. Unampigaje wiki?
Sasa Yanga imejaa watu, sawa, Yanga imejaa watu, Simba imejaa wachezaji. Kuna tofauti watu na wachezaji. Mimi na yeye wote ni watu hapa. Hivi leo hii kama kikosi chetu tukipanga ndio sisi hapa tena Simba tunatoboa.
Ni ngumu.
Sisi ni watu, ila Simba imejaa wachezaji.
Kwamba Yanga alitakiwa afungwe wiki.
Wiki.
Hamna mtu anaye, yani hamna mtu ambaye anakusikiliza hapa akaamini kwamba Yanga kweli anaweza kafungwa wiki na Simba wakati ametoka kufungwa mara 4 mfululizo Simba. Simba huyo huyo aje amfunge Yanga.
Usikalili kisa amenifunga mara 4 mfululizo. Na katika hizo mara 4 mfululizo kweli amenifunga na kuna muda hakunifunga. Kuna mechi nyingine mimi sijafungwa na Yanga, kuna mechi nimefungwa na Kayoko. Nataja watu majina bwana. Kama nakosea utanisamehe. Kuna mechi mimi nimefungwa na Kayoko. Sawa. Kuna mechi nimefungwa na marefari wengine na baadhi tu wa wasimamizi hao wa mamlaka, kama ninavyoongea, tusiongee huko tutafungiwa.
Yaani kwamba sasa hii nimeipenda kwamba kuna nyingine umefungwa kwa sababu ya mamlaka.
Ya, mamlaka husika.
Nyingine Kayoko amekufungisha.
Nyingine amefunga Kayoko. Sio amenifungisha, amenifunga. Unajua kunifungisha labda hivi amenipasia nikajifunga. Yeye amenifunga.
Unaniogopesha katibu kwamba kuna nyingine. Kwa hiyo ina maana hizi mara 4 ulizofungwa, kwa hiyo uliofungwa kihalali sasa ni ipi kama wewe ukire sasa?
Hakuna mechi ya Simba na Yanga ambayo Simba anafungwa kihalali. Hakuna mechi hiyo duniani. Kwamba wacheze Simba na Yanga alafu Yanga ashinde kihalali, hakuna hiyo mechi na haitakuja kutokea. Labda sio hii Simba Sports. Labda Simba kiwanda cha mabati, sawa. Sijui Simba Oil ile zile sheli wale wakusanyana, sawa, atafungwa kihalali. Sio Simba Sports afungwe na Yanga eti kihalali, hakuna hiyo kitu.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba hamna labda uwezo wa wachezaji wa Yanga, uwezekano labda ile bench technical, upangaji wa Yanga Africans huwezi kumfunga Simba kwa maneno yako mwenyekiti.
Sio kwa maneno yangu, hata kwa vitendo. Kama unaongelea kihalali, wewe umeongelea halali, sio hawezi kumfunga Simba. Simba tushafungwa sana na Yanga. Ila umeleta uhalali. Yanga hana uwezo wa kumfunga Simba kihalali mechi yoyote.
Kuna mtu anakusikiliza labda anatamani kujua ushahidi bana, inakuwaje unajihakikisha kwamba Yanga amekufunga lakini kwenye kufunga kwake hamna alipokufunga kihalali?
Ndio.
Hakuna.
Sasa kuna mtu anakutazama hapa anatarajia kujua kivipi wewe unajiaminisha kwamba bana Yanga hawezi kumfunga Simba kihalali, tukaruhusu mpira uchezwe?
Mpaka sasa amenifunga mara 4 mfululizo.
Mara 4 mfululizo.
Unakumbuka idadi ya magoli aliyonifunga katika mechi zote hizo? Kwa kila mechi. Kwa kila mechi.
Kwa kila mechi.
Tuanze na goli 5. Goli 5 zilitokana na nini? Goli 5 zilitokana na sintofahamu ya wachezaji wetu wenyewe waliokuwa ndani, siwataji majina, lakini kwa sasa hatuko nao. Yalikuwa maduka ya Yanga. Ni watu ambao waliofuata kinyemela. Nikisema kinyemela wananielewa nadhani, eh? Yaani kisirisiri, wakawapenyezea chochote kitu, sawa? Wakaenda kutuhujumu tukafungwa goli 5. Wewe hata ukimwangalia golikipa wetu katika ile penalty ambayo ilienda kupigwa na Pacome, kipa amekaa kabisa hapa akaonyesha mkono hivi, ishara kabisa alionyesha hivi, sawa? Alafu huko alikuonyesha hakuruka, karuka huku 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 umeenda mpira, huku ameenda yeye.
Kwamba kuna moja penalty Aishi Manula alielekeza bana, wewe weka huko afu mimi naruka huko.
Simuongelei vibaya mchezaji wetu. Sawa. Ila akatafuta ile mechi.
Kwa hiyo kuna watu wanakutazama watafuta video alafu utafute huo mkono wa Manula ukielekeza.
Wataangalia vizuri katika ile tisha tisha hivi. Sawa.
Anaelekeza kabisa weka huku.
Na kuna baadhi ya watu hawapo sasa hivi Simba kwa sababu mechi ile. Sawa, eh? Ni wachezaji ambao walituhujumu. Kwa hiyo hapo mpaka wanapanga hiyo hujuma, sawa, ina maana Yanga ndo wameanza kuja kuomba kwa wale ili sisi tukufungeni, wewe na wewe na wewe, chezeni chini ya kiwango, chukueni cha kwenu hiki. Hapo katufunga kihalali.
Kihalali. Sasa tuachane na yote yote yamefunikwa, umefungwa mara ngapi zako hizo nne mfululizo?
Sawa.
This time hii hapa tarehe 25 ya mwezi wa 4, unauonaje mchezo?
25 ya mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Mchezo mimi nautazama vizuri tu. Sawa. Ombi langu ni moja kwa mamlaka. Sawa. Waamuzi watakaosimamia mchezo huo wawe waamuzi wa kweli, sio waamuzi ambao wanapokea maelekezo kwamba iwe hivi iwe hivi. Hatutaki hilo swala. Kama itapangwa hivyo na waamuzi wakawa waamuzi wa kweli ambao wanasimamia haki katika sheria 17 za mpira wa miguu, anaenda kufa yule.
Lakini seti walisema ni ile ile, haitobadilika.
Nini?
Ile ile seti ya mwanzo ambayo iliteuliwa ndo ile ile akiongozwa na Ahmed Arajiga.
Mimi sijasema eti mwamuzi fulani fulani hatumtaki au labda ndio huo anaharibu mechi, hapana. Awe Arajiga, awe nani, hata kama watapendekeza ukachezeshe wewe mwandishi, sawa. Lakini ninachohitaji kwamba usimamie haki ya sheria 17 za mpira. Huyo Arajiga akasimamie haki ya sheria 17 za mpira. Yanga hana uwezo wa kutufunga, hana uwezo wa kupata sare kwa Simba.
Rudia statement yako hiyo kwa ukubwa kwamba Yanga hana uwezo wa kupata sare.
Nasema hivi, kama waamuzi watasimamia haki ya sheria 17 za mpira wa miguu, sawa, Simba na Yanga, Yanga hana uwezo wa kupata sare mechi yoyote na hana uwezo wa kufungwa mechi moja, yaani goli moja katika kila mechi, na maana atafungwa zaidi ya 3 katika kila mechi kama itaendeshwa haki.
Mbona kama unajiamini kwamba Mechi nyingi mnaonewa?
Najiamini. Timu yangu naiamini, asi hatuonewi, ila tu kunakuwa na vile vitu fulani ambao, kwa sababu kama tumetolea mfano mechi ya 5 na kurudisha nyuma kidogo, sawa? Nimekwambia waliotuhujumu ni wachezaji wetu. Sasa hapa tunaonewa? Hatuonewi, ila ni vitu ambavyo vinatokana na tamaa za watu. Kwani leo hii Kayoko yuko wapi?
Yupo.
Yupo. Anachezesha sasa hivi mechi sasa hivi?
Alikuwa na adhabu lakini
adhabu ilitokana na nini?
Labda watu hawajui, sasa mjaribu kuwasaidia.
Amefungiwa kwa kutosimamia vizuri mchezo wa Simba na Yanga, ndio mchezo ambao tunaongelea, ametufunga yeye.
Lakini hata juzi Elisasina ikafungiwa.
Elisasi amefungiwa sasa. Ndio wote tunaongelea baki ni waamuzi, kwa sababu hata mwamuzi aliyofungiwa nimsema Elisasi kwa kutosimamia vizuri mchezo wa Simba na Singida, ila wanatofautiana makosa. Huyu Kayoko, na ndio maana hata adhabu yake ikawa kubwa kwamba alisimamia vibaya kwa upendeleo wa upande mmoja. Elisasi alisimamia vibaya kwa matukio ya pande zote mbili.
Hapana, aliwanyima vijana penalti takriban 3 kama watu wanavyosema.
Aliwanyima penalti 3. Kwa Simba alinyima ngapi?
Sijui, labda watu waambie sasa wao waliwanyima ngapi.
Sasa sio niwaambie watu. Hao watu ambao wananitazama na kama anataka kuona, arudie ile mechi, aliview, aangalie matukio yote ile mechi, afu tutajua Simba alinyimwa ngapi, Singida alinyimwa ngapi.
Tunaenda kwenye hizi mechi bana, ndugu Katibu bana, wanasema wako kuna imani za kishirikina kuelekea mchezo. Mechi sometimes watu wanaambiwa tunaenda kuangalia kitu ambacho kishachezwa. Yaani sisi sometimes wanaambia sisi watazamaji Nasikia kwamba huwa tunaenda kuangalia kitu ambacho kishachezwa.